Yumkini umekulia bara nawe si mwana fatashi mdadisi mdadisi wa mambo. Sasa nataka nikueleze ili uweze kuufahamu mnazi barabara. Sasa mnazi una shina lake ambalo linatumika kutengenezea mbao, sivyo? Sasa juu kabisa ya shina la mnazi kuna kitu kinaitwa difu. Difu ni nyuzi nyuzi za mnazi ambazo zinashikilia matawi makuti ya mnazi. Difu pia hutumika kutengenezea kamba. Nyuzi nyuzi zake zile hulowekwa katika diko kwa muda fulani, halafu nyuzi nyuzi zake zile husokotwa na kutengenezwa kamba ya usumba. Kwa hiyo ukija ukisikia niletee kamba ya usumba, usije ukaduaa. Ni kamba inayotengenezwa kutoka kwenye difu. Difu ni nyuzi nyuzi za mnazi. Makuti. Makuti ni lile tawi lile la mnazi ambalo lina majani majani hivi, ambalo pia hutumika kutengenezea nyua, uzio wa nyumba. Nyua mbalimbali za nyumba hutengenezwa na makuti. Sasa ndio kama umewahi kusikia Waswahili wanasema amekalia kuti kavu, maana kwamba amefikwa na baa, amepatwa na balaa. Sasa makuti yale ndio hutumika kutengenezea, lakini pia kuwezekea nyumba. Waswahili wanatumia hiyo, lakini hata kutengenezea mikeka. Kwa hiyo kuna virago vya mnazi vinatengenezwa vijimkeka, watu wanakaa kwa kutumia makuti. Lakini makuti pia yanatumika kwa ajili ya mapambo. Umewahi kusikia pia pakacha? Makuti yanatumika kutengenezea pakacha. Pakacha ni kikapu ambacho mtu anaweza akabebea nazi ama nyanya, akaenda nacho sokoni, akabebea mzigo tu mkubwa. Ndio umewahi kusikia hata Waswahili wanasema kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Pakacha hutengenezwa na makuti ya nazi, ya mnazi. Sasa kuna kitu kinaitwa karara. Karara sasa ndio babu kubwa, inakuwa ni tawi hivi, ni tawi hivi la mnazi, halafu ni tawi ambamo makorokoche, makoroma, madafu na nazi hujishikiza katika hiyo karara. Karara ni ile tawi ambalo hushikilia maua ya nazi. Najua kunatoka nazi ina hatua za ukuaji wake. Inatoka kwenye ua alafu inakuwa korokoche. Korokoche ni nazi changa ambayo ndio inaanza kukua, alafu ikitoka kwenye korokoche inaingia katika hatua. Korokoche ina majina mengi pale. Kuna korokoche, kuna kidaka, halafu kuna kitale, halafu kuna kilele, ni nazi changa. Ikishatoka pale inaingia kwenye dafu. Dafu la kuwa lina maji ndani yake, lakini na nyama laini ya uramberambe. Inatumika kama kiburudisho mjini Dar es Salaam. Ukienda Tanga unakula madafu, unakuta yana maji lakini yana nyama ya uramberambe ndani yake. Sasa likikomaa kidogo dafu linakuwa koroma. Koroma lina maji ndani yake, lakini nyama yake walau ngumu kidogo ukilinganisha na nini, na dafu. Alafu likishakomaa linakuwa nazi kamili. Kutoka kwenye koroma na kuwa nazi kamili. Alafu nazi kamili ikikomaa sana, maji yakaisha, ile nyama yake ikawa ngumu, hujitenga na kifuu. Ikijitenga na kifuu, hata ukitikisa utasikia lina gudaguda hivi na gudaguda. Hiyo ni mbata, au kwa jina jingine inaitwa nguta. Sasa nguta ndio hutumika kutengenezea mafuta viwandani au mafuta ya kulia majumbani. Sasa nimekueleza. Kwa hiyo inaanza ua, inakuja korokoche au kidaka au kitale au kilele, halafu inakuja dafu, halafu ikitoka dafu inaingia kwenye koroma, ikitoka koroma inakuja nazi kamili, ikitoka kwenye nazi kamili inakuwa mbata au inakuwa nguta. Hayo nimekueleza, hayo yote yanashikiliwa na nini? Na karara. Na karara pia hutumika kama kuni, karara hutumika kama pambo, na pia ndifu niliyokutajia nyuzi nyuzi zile hutumika kutengenezea kamba ya usumba, lakini pia hutumika kuwashia moto au kama mkaa. Kifuu kina matumizi yake kule mwambao.
Kinatumika kunywea vitu vya kiowevu, lakini kinatumika kuhifadhia chumvi au sukari, lakini pia hutumika kutengenezea bangili, wakati mwingine hereni, hata vidani hutengenezwa kwa kutumia vifuu, wanatengeneza huko huko mwambao. Hasa nimekueleza matumizi, shina lake unafahamu latengenezewa mbao. Kwa hiyo mnazi ni kama kiwanda, ni kama kiwanda kule pwani, ni kama kiwanda kule pwani. Kwa hiyo ukiuona mnazi uheshimu sana, kwa sababu ya hivyo vitu nilivyokutajia. Sijui kama utakuwa unakumbuka. Nimekutajia difu, nimekutajia korokoche, nimekutajia dafu, nimekutajia koroma, nimekutajia mbata, nimekutajia kuti, nimekutajia mkole. Mkole ni majani yale ya mnazi yanatumika kama mapambo. Nimekutajia hayo yote. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakiri. Mpaka wakati mwingine nayeyuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu. Na kama nitakuwa mmesahau chochote ndugu Mswahili kuhusiana na mnazi, ebu andika hapo chini. Andika hapo chini mpaka wakati mwingine nayeyuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu. Naam.